Mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, kuna bifu tifu tifu zito kati ya dada zetu na mfanyabiashara wa kupaka kucha. Inasemekana kwamba eti dada yetu Mama Maira na dada yetu Amber Lulu wanadaiwa wazifa mzito zaidi ya shilingi 200,000 inasemekana, lakini eti kwenye line niko na mzee baba fundi wa kucha.
Mimi naitwa Ndari, nafanya kazi kwenye kampuni ya PDD au mimi natengeneza kucha ndo shughuli yangu.
Unafanya shughuli gani? Kwa hiyo unashikashika tu vidole.
Mimi nashika tu vidole tu.
Sawa sawa. Sasa hem niambie jambo gani limetokea hapo kazini kwako?
Naam.
Jambo gani limekutokea hapo kazini kwako?
Janga liko hivi, Gigi, mimi nilipigiwa simu kwanza, akanambia oh, Abdo uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwenye michemishe zangu. Mimi natengeneza kucha Sudi, mimi ni maarufu sana, mimi ni maarufu, najulikana. Pididi pia anajulikana. Akanipigia mdogo wangu, mimi sipo ofisini kwangu, nenda ofisini kwangu hapo kina Gigi. Nikamwambia wananilipaje? Akanambia we nenda utakubaliana nao. Nikasema fresh. Mimi nikatoka nikaenda ofisini kwake, nikamkuta Gigi, Amber Lulu na dada ambao sijui ni dada gani ambao walikuwa naye pale. Mimi nilifanya kazi, nikafanya kazi nikamaliza. Pididi kaja, nikamwambia vipi kuhusu hela? Akanambia Gigi kasema atatuma, haina noma. Imeenda imeenda imeenda, vipi? Hajatuma. Akipigiwa simu Gigi anazingua, wakipigiwa kina Amba wanazingua. Nikasema kwani makubaliano yako vipi? Mi basi wewe Gigi nipe hela yangu. Akanambia makubaliano ni kwamba wanipromote na jina lako kama Kibenten Nails waitangaze. Nikasema mbona hajasema chochote? Sudi nitoka mwezi wa 6 kitu kama tarehe 22. Sasa itabidi kwamba mimi nidai hela zangu. Hela shingapi? Gigi alitengeneza kucha, alifanya pedicure miguuni, akatengeneza kucha na rangi ya kawaida shingapi? Shilingi 25,000. Akabandika kucha mkononi na rangi ya J 30,000. Piga mara tatu ni shingapi? Na bado kuna hela zingine ambazo ni za nywele, mdada wa saruni ambao anaitwa Sakina hawajalipa. Umeona, tumetumia utaratibu wa kuwatafuta kwenye huduma za kisimu, wanazingua.
Du, jumla bei gani?
Na
Jumla kiasi gani hicho wanachodaiwa?
kiasi ambao wanadaiwa, tunadai yani kupiga hesabu moja kwa moja ni 200,000 kama na ni 200,000 kama na 51,000.
Ukiwapigia,
Ukiwapigia wanazingua, hawapokei hata simu.
hebu tulia hivyo hivyo, usikate simu, ngoja nimpigie.
Haya.
Halo?
Halo Gigi, mambo?
Yeah. Kwa nani?
Ndugu yako hapa, babake Maira.
Baba yake Maira.
Anko wake mkuu.
Wako.
Sudi Brown hapa.
Eh?
Sudi Brown hapa.
Unataka nini?
Kakake na Mojay.
Hainihusu.
Sikia, uko wapi?
Kariakoo.
Da, nilikuwa naongea na Kibenteni bwana, anadai wasifa wake hamjampa mpaka kesho.
Nani?
Kibenteni wa kucha.
Nimesema kucha. Nani?
Kibenteni wa pale Mlimani City pale karibu na nani?
Ndio nani?
Mtengeneza kucha maarufu.
Ndo nani?
Ah, niko naye hapa Kibenteni.
Naambie
Gigi anakusikia hapo.
Wewe wenyewe.
Gigi Kibenten Nails hapa kwa Pididi.
Oya. Eh?
Kwa Pididi hapa Tanzania Kibenten Nails naongea hapo.
Oh, nyinyi mnatafuta kitu kiboya nyinyi. Wewe nani?
Mimi Kibenten Nails nimekuja wewe, Amba na nani na yule ambaye simjui jina lake yule dada. Nikatengeneza kucha, kaingia makubaliano.
Sasa inakuja na kuja nakuja ya kucha.
Sasa kama wewe na kukuja kama kwa kitu ni mtu mimi ningefanya.
Au unakubandika kucha Unataka kutoboa au? Unataka kiki?
Sasa nitafuta kutoboa vipi Gigi? Mimi nitafuta kutoboa vipi? Ukinipromote mimi kama Kibenten Nails, ukinipromote Pididi, itabidi ulipe gharama zetu. Na Pididi amekucheka unakaa kimya, na bado kuna dada wa saruni Sakina.
Mnatoboa, nilikuwa sijui mnatoboa. Shobo zenu mmetaka kumbandika kucha Gigi na maamuzi kuposti kutokuposti. Kucha mbaya chafu.
Basi
Na posti vipi nyinyi mababu?
wewe kama unaona unachokisema ni sahihi mbele ya sheria, pia watazungumza hicho kitu.
Nyinyi wenyewe sio wanyama, tokeni Wakuria mbwa nyinyi. Toka pumbavu. Wewe wewe.
Mimi nilikutafuta, umeelewa? Mimi sikukutafuta, mimi nimetafuta kuja kuwatengeneza nini, na mimi nachotaka mlipe.
Du, Gigi, Gigi, Gigi ni kiki ni kiki niki. Kibenteni.
Niambie
Gigi ameondoka.
sasa tunafanyaje?
Cha mwisho baada ya konvo hiyo anasema nyinyi ndio mlitafuta kiki.
Cha mwisho ni kwamba mimi itabidi nifuate sheria. Hatua kanitukana, kanidhalilisha, siwezi kutafuta kwa bibi. Mimi nafanya kazi mzee, mimi nafanya kazi, watu kwenye sheria, ndio tutajua tufanyaje.
You heard?